Ah, ndugu.
Dada katika Yesu.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Good, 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 good.
Amenionekania.
Amen.
Ndio maana ninasema yeye ni Ebeneza.
Amen. Na mimi nimeona mkono wa Bwana.
Amen.
Amekuwa akinilinda.
Amen.
Amekuwa akiniangalia.
Amen.
Amekuwa na mimi hiyo wiki mzima.
Amen.
Na ninasema hakuna Mungu kama yeye.
Oh, nitasema kwamba nimemuona. Juu hata juzi busi yangu nilikuwa ninajaribu sana sana ipate mbegu. Inakataa mbegu. Najaribu dhege ya black inakataa. Najaribu dhege ya white inakataa. Nikajaribu kuigoganisha na flicha nikakataa. Lakini sasa tukiongea 3 days ago, hiyo mbegu iliingia.
Oh,
Na sasa ninafurahia, maanake najua nitakuwa na tudhege tudogo, hata kama ni twa black kama white.
Amen.
Watu wakikula Christmas jameni ka gold, hata mimi nitakuwa ninasema niko na kabuzi.
Amen. Ah, na mimi nimetoka na hapa hivi nyumbani. Nikasema niende ushirika. Ulisikia Mama Kamau alipata mimba?
Kwenda.
Yes.
Ya nani?
Na si ya bwana yake.
Uongo.
Yes. Si ni ya ule mzee mwenye anakuwaka na maroli.
Kwenda huko.
Yes. Yes.
Unataka kuniambia ni wa ya Wajona?
Na wacha nikuambie, si ni jirani yangu.
Hey.
Usiku nasikiaga akipigwa na bwana yake, akipigwa na bwana, wetwire uguku ngutha, njuraga, njuraga. Unajua naye ni mtu anakuwa na kifua, lakini hiyo mimba sio yake, sio ya bwana yake. Yes. Si, waboi huyu wake first born anafanana na baba yake?
Hafananagi na bwana.
Anafanana na nani?
Huyo mtu wa malori. Na nilijua kuna wakati nilimuona akishuka lori.
Yes. Huo mto
Alafu nikamuuliza, mbona unashuka lori? Akaniambia ati unajua huyu ananileteaga supply za nyanya. Nikajiuliza tangu lini akaweka chakula nyanya.
Wewe huonage huyo mtoto kwa kanisa anashindaga akipanda viti? Si ni mambo ya baba yake mzazi ni mtu wa maroli.
Kupanda juu.
Si ndio?
He, hana neema ya Yesu kabisa.
Hana neema ya Bwana. Tusichelewe na ushirika.
Tuacha tuende.